Sasa jukumu lenu ni lipi kama Wakristo mliobatizwa leo? Kuishi maisha matakatifu yanayompendeza nani?
Mungu.
Kwa kufuata mpango na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo hii unapata embelegenya ya kweli. Sidai sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Hakuna kuchanganya. Yesu hapendi nini?
Mchanganyiko.
Kwa waganga sema kwa heri.
Kwa heri.
Mila potofu sema kwa heri.
Kwa heri.
Ubishi sema kwa heri.
Kwa heri.
Na kuna mambo ya kukumbatia: upendo, furaha ya kweli, msaada wa kila mmoja, kusali kwenye jumuiya. Jumuiya, watu wengi sasa hivi waendi jumuiya, wanaenda vikoba. Kumbe jumuiya inapaswa kuwa ndio kikoba cha kawaida ambacho Mungu amekianzisha mwenyewe kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo kanisa leo linafurahi, limepata nani tena? Watoto wa Mungu. Tupige makofi tena. Sasa shetani hajafurahi. Unajua eh? Shetani amefurahi?
Hapana.
Hajafurahi kwa sababu umemwambia kwa Lakini atakuja.
Kwa heri.
Sasa hivi ndio atakuja kwanza wakiwa saba kukutafuta wewe. Manake ukimpiga mnyama aliyekufa, kuna kitu umefanya hapo? Ama anayetembea amekonda kama ng'ombe waliokonda, kuna kitu hapo? Unaweza kusema wewe ni hodari sana. Umemkuta swala anaumia mguu, hawezi kukimbia, ukampiga mshale, utasema wewe ni mwindaji hodari? Sasa shetani kule alikuwa sio hodari. Sasa hivi akiweza kukubwaga wewe chini, atajipigia makofi sana. Na amebatizwa na nimemvuta kwangu akaongeza mke. Hiyo si ni kishindo kwa shetani eh? Ati nimemvuta ameoza mtoto wake kwa mzee. Hiyo si nimempiga vizuri? Eti yule mama amebatizwa na amekeketa watoto watatu. Si ni shetani makofi kwa shetani? Sasa tutaki shetani ashangilie na kupiga makofi. Tunataka Mungu apewe sifa na utukufu.
Na utukufu.
Mungu apewe sifa na utukufu.
Na utukufu.
Sasa mimi ningekuwa nyie, singependa kupata dhambi ili niende mbinguni hivyo hivyo. Lakini ukipata dhambi unaungama dhambi zako. Kwa hiyo tuanze vizuri na tuambie Mungu aendelee kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tuwapigie makofi waliobatizwa leo na wamefanana na sisi. Haya, kwaya sasa wimbo wa sadaka.